Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, tunaendelea na tafsiri ya Surat Al Mulk, na jana tulisimama katika aya ya 3 na ya 4. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aya mwanzo, tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, ametukuka yule ambaye mikononi mwake umo ufalme wote. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yeye ni mweza wa kila jambo, kila jambo hakuna linalomshinda kabisa. Yeye ndiye alladhi ambaye khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, yeye ndiye aliyeumba mauti na uhai ili akujaribuni. Tumeumbwa sisi kwa mitihani tu, tumekuja hapa liyamtahinakum, liyaktabirakum, liyabluwakum, liyujaribakum, ili akujaribuni na kukupeni mtihani. Tuko njiani hapa, tumepita kama ni kwenye wenye kufanya mtihani ya Mwenyezi Mungu, na baadaye fa ima aljanna wa ima an-nar. Alafu ndipo mtu anachagua mwenyewe duniani wapi anataka kwenda, peponi au motoni. Alafu amwombe Mwenyezi Mungu amsahilishie njia yake. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ni mtihani nani atakayefanya amali njema za kumpeleka peponi au atafanya amali mbovu za kumpeleka motoni, waliyadhu billah. Na Mwenyezi Mungu kama alivyosema mwenyewe, ala kulli shay'in qadir, na anasema tena wa huwa al-azizul ghafur, sahibu al-izza wal ghufran, huwa al-aziz, mwenye kuweza kufanya kila jambo, hakuna jambo lolote linalomshinda. Ndio hiyo al-aziz inaelezea ala kulli shay'in qadir. Al-aziz fi izzatihi, katika utukufu wake atamwadhibisha yote asiyetaka kufuata njia yake. Al-Ghafur fi ghufranihi, atamsamehe yote anayelemea na kurudi kwa Mola wake. Kataja al-maut wal haya kwamba ni mtihani, kwa sababu hiyo ndio mission yetu sisi. Letu sisi ni tujue hapa tumekuja kuishi duniani kwa ajili ya nini, na tulikuwa vipi na tuko vipi na tunakwenda wapi. Kwa hivyo kakutajia mauti na haya, na katanguliza mauti mbele ya uhai, halafu ndo anaelezea yale mambo makubwa makubwa mengine aliyoumba, kwa sababu kuumba kwa mauti na uhai mbele ya jicho lako wewe si kubwa kama kuumbwa mbingu saba, alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa. Na kasema sa antum ashaddu khalqan am as-sama, nani mwenye maumbile ya shadidi yalikuwa makubwa madhubuti yenye nguvu, nyinyi au mbingu? Mbingu. Basi banaha, amejenga yeye. Kwa hivyo tunapokuja kuelezea mambo kama haya, kwa nini katanguliza mauta alhaya, alafu imekuja nini? Alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa. Na tumeelezea jana na juzi namna gani mbingu alivyoumba ulimwengu wote ni aina moja, na hii dalili ya wahdaniyatul khaliq, kwamba yeye ni mmoja na kaumba vitu kutuonesha kila kitu, kuumbwa kwa ardhi na kuumbwa kwa mbingu ya mwanzo ambayo ni shepu ya kama mpira. Hii yote dalili, hata kutokea maumbile makubwa ya mbingu saba na baada ya mbingu saba, na ukitazama umbile la ardhi ndogo na umbile la kila jambo kaumba, hata katika sel ya mtu. Kwa hivyo haya yote yaonesha kwamba Allahu huwal wahid, yeye ndio mwenye kufanya plani yote ya ujenzi wa kila kitu kwa kuumba kila kitu kwa rehma kubwa. Alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa ma tara fi khalqi rahman, uone katika maumbile aliyoumba yeye sahibu rahma, mwingi wa rehma, huoni ma tara fi khalqi rahmani min tofauti, hakuna tofauti yoyote, hakuna makosa yoyote katika maumbile aliyoumba. Hadha huwa Allah wa hadha alkhalqu alkull, maumbile yote hayote yenye kwenda na kuzunguka milioni kwa milioni ya miaka tokea kuumba kwake, spidi yake, masafa yake yanakwenda, mizunguko yake ya duara katika orbit zake zote hizi muhaddada Thabita, imepangiliwa kwa mizani na kwa hisabu kubwa kabisa, zilizokuwa thabiti, hazibadiliki, hazigongani, hazitoki nje ya miendo yake. Hii yote hii dalili yote ya kuonesha kwamba aliyeumba kaumba kwa ujuzi mkubwa, kwa uwezo mkubwa, kwa ilmu kubwa, kwa hikma kubwa. Akakwambia na kuchallenge, ma tara fi khalqi rahmani min tafawut, huoni kosa lolote katika vitu alivyoumba abadan. Na napenda kutoa mifano hata watu ambao maatheist wasioamini Mungu, mulhidin. Na mfano mkubwa huyu bwana aliyekuwa mtu mgonjwa ana kilema Uingereza, mshafariki, katika maulama wakubwa wa nini wa physics, theoretical cosmology, na senta yake ilikuwa Uingereza katika University of Cambridge. Yeye ndio alikuwa director wa research center, na katunga vitabu chungu zima mambo ya theoretical physics, physicist, cosmologist. Yeye huyu bwana ambaye Steve Hawking. Na huyu bwana alikuwa anasema imethibiti kwetu, mulhid haamini Mungu, lakini anasema katika vitabu vyake alivyotunga maneno yaliyoeleza, anasema imethibiti kwetu kwamba ulimwengu wote huu umeanzishwa kwa kitendo cha mpasuko mkubwa kabisa, infijar kubwa, al-infijar, Big Bang. Imethibiti kwetu. Ala, Mwenyezi Mungu anasema hivyo hivyo katika Qur'an. Hiyo ndio kwanza unaona sasa, baada ya kutumia zana zenu na kufanya research ya miaka yote hii, research inayofanywa ndo hapa inakuja hapa nakwambia, ma tara fi khalqi rahmani tafawut, hal tara min futur, mnaona mipasuko yote, mnaona uharibifu wote, mnaona hakuna kitu. Ndio kwa maana akasema thumma rji'i albasara karratain, msichoke tena na tena, thumma ikisha rejesheni tena mtazamo, mfanye research. Bado hawamefika atheist, haamini Mungu, lakini wamefika kwenye stage kwamba nini? Kwamba huu ulimwengu umeanzishwa kwa nini? Kwa mlipuko mkubwa. Naam. Sasa tunawaambia hawa min tabi'ati al-infijar, tabia yake chochote mpasuko na uwe mkubwa kama huo, mambo yake yanakwenda, mada yote ilikuwemo ndani yake inatawanyika kila pahala, au sio? Naam, huu mpasuko huu umetawanya mada, lakini inakuwa fawdha, fujo tu, mavurumika kila pahala, hakuna pahala, au sio? Lakini mpasuko huu ambao umejalia kwamba vitu hivi, infijar hii imepeleka kwamba kujengwa ulimwengu na mbingu ambazo nini zilizokamatana kwa ukubwa wake na uzito wake na mwendo wake na alaka zilizokuwemo baina kiumbe na kiumbe katika haya yaliyoumbwa mbingu hizi. Hebu tizama vyote hivi vinakwenda kwa mpango maalum thabit kabisa, hakuna chochote katika makosa. Hal tara min futur, kuna min shuquq, kuna min tasaddu, hakuna mpasuko, hakuna maharibiko. Ana challenge. Unaona, hal tara, sio kwamba kuna kukwambia kwamba hakuna futur. Hal tara, unaona, yani tizama na uchunguze na uendelee. Alafu akasema thumma rji'i albasara, ikisha rejesha jicho lako, yani sio tizama tena, fanya tena research na kufanya tena research. Thumma rji'i albasara karratain. Na neno karratain hapa bimaana marratain takriban, lakini kwa nini imetumika hapa karra na kule kule at-talaqu marratan, at-talaq marratan zinaweza kuwa tatu au nne, tano au sita haiwezi kuwa. Kwa hiyo marratan ile ile idadi, lakini karra kuna maana nini? Kurejea tena, kuripiti tena, na imekuja asli kutoka kwenda kuvivilana katika vita, far wa kar, wanasema kukimbia na kurudi, kukimbia na kurudi. Na ni anasema katika Wafaransa wana nishani wanatoa nishani ya nini? Nishani ya nzi.
Nzi desturi yake, ukimfukuza karudi tena, ukimfukuza karudi tena. Wale maofisa wakubwa wale wasiokubali kushindwa, hata akipigwa wanatafuta njia nyingine, warudi tena katika vita. Alkar bi maana kurudia tena, Alkar yani wanakuwa wale wanastahiki kwa shetani, juhudi yao na subra yao na ushujaa wako na ushujaa wao. Sasa hii karra hii maana nini? Asili yake imekuja katika vita, kurudi tena katika vita, kukimbia na kurudi tena karra. Kwa hiyo karra maana kwamba tena na tena na tena, ingawa ni karateni mara mbili, lakini bal maksud hapa mara chungu zima. Na ilipokuja kuambiwa karatain bi maana kwa mara nyingi na nyingi, hata ikafika miaka nenda miaka rudi, hakuja sita tokea kuanza kufanya marisachi katika university kubwa kubwa, ila mwendeleo tukaja huyu kaondoka huyu kashika mwenziwe, kaondoka huyu kashika mwingine, na nini research alipoacha pale wanaendeleza. Na ndio ilivyo elimu inavyokwenda hivi na unavyo improve na kuendelea mbele katika kugundua mambo na kufanya research na kufichua mambo na kuunda mengine. Yote haya kutokana na elimu inayoendelea ya kuambiwa fanyeni ilmu, tafuteni, thumma rji'il basara. Na albasara hapa ni kutazama jicho, kwa sababu jicho ndio linafanya kazi kubwa likiambatana na akili ya mtu. Jicho lake linapelekwa na akili yake kufanya uchunguzi huu na kugundua mambo chungu zima, na Mwenyezi Mungu atakuonesheni, sanurihim ayatina, tutaonesha basi nao wafanye turji albasara karatain. Na ukiwa unafanya kwa ajili ya kutafuta maalumati mapya fanya, lakini ukiwa unataka kuchallenge kwa mimi sijaumba au kuna ubovu wote, mtachoka, mtatafuta na kutafuta mpaka mtachoka. Thumma rji albasara karataini, wewe mwenyewe utarudi, yanqalibu ilaika albasar, kama kwamba macho, jana tulisema nini, macho yanatoka halafu yatakurejea mwenyewe, basi yatakuja katika hali gani? Hali ya machofu. Na haiwezi kwamba karateni bimaana maana mara mbili, mtu akizama juu mara mbili kachoka kweli? Lazima maana mara chungu zima, tena mara katika miaka chungu zima, abri zaman, kwa kupitia miaka na kupeana yale yaliyogunduliwa na kuendelea na wengine na wengine na wengine. Thumma jiba karateni, kutafuta ubovu mtachoka wenyewe. Yanqalibu ilaika albasaru, basi kwako wewe utarejea macho yako hali ya kuwa khasian. Ukiwa khasian bimaana nini? Umekula hasara. Fashilan, fashil, umefeli. Mahzum, umeshindwa. Mahzuman, utaona kwamba yanqalibu ilaika basar khasian, kutopata, liannahu la yara uyuban, hataona ubovu wote wala miharibiko yoyote, wala makosa yoyote abadan. Wa huwa khasian, asitoshi, wa huwa hasir. Na hapa wanasema hasiri bimaana naye katika tafsiri hapa nayo imehizika na imechoka, lakini hasir na imekuja masala ya albasar. Wanasema katika ilmu ya sasa walipogundua, wanasema binadamu anakuwa katika maradhi ya macho ambayo waliogundua kwamba nini, wanasema nini, short sightedness, yani myopia ya macho, kwamba watu waoni. Kwa Kiarabu wanaita tahsir albasar, tahsir nadhar, tahsir albasar, tahsir alain, tahsir hii hasiri, tahsir bimaana nini? Yani macho yanakuwa nini, dim, yanakuwa feeble, wanasema to become feeble, eye fatigue, machofu ya macho yanapatikana. Haya maradhi yanapata mtu ambaye anaweza kuona karibu, lakini akitizama mbali anaumia macho. Kwa nini? Kwa sababu miale ya lile jambo analotaka kulitazama yanakuja haya katika jicho, yanapopita katika lens hapa, ina defect ya lens, ama kukunjika au kukunjuka sana. Ikipokunjika ikawa zile rays zinazopita za miale inakwenda hazifiki katika sehemu ya nyuma ya mkutano ya focus, yani katika retina ya jicho, ambayo ilikofika pale inakupa ile picha, alafu inageuza tena, kwa sababu ikifika kule inakuwa inverted, inarejea tena mpaka kile kitu kinaona. Hikma kubwa, process kubwa ya namna gani mtu anaona kitu kilichokuwa mbele yake. Sasa inapokuwa na jicho defect, ukosa kama hii, kuna myopia, short sight, kwamba karibu unaona lakini mbali huoni, na maradhi mengineyo na wanaita hiyo Arabu kwa sababu nini? Ile mwangaza kwamba haifocus katika retina, inakuwa kabla ya retina, kwa hivyo inasababisha mtu asione uzuri.
Hapa wanaita hasr al-ain, na huyu atakwenda atizame, haoni uzuri, hakuna kosa gani atalipata, atarudi hasir, kama kwamba mwenye maradhi ya macho, yani kwamba kachoka na kwamba macho yake anayotafuta yeye hayaoni, si ndo maana yake? Zama hikma wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na karne baada ya karne zilizopita hajajua jambo hili hasr nadhar, eh? Unaposema hasir nadhar, yani hii is myopic short sightedness, eh? Kwamba mtu ana ugonjwa huu. Ndio watoto vijana sana wanapata maradhi ya myopia, wengine wanapata nini, eh? Maradhi mengine trachoma, presbyopia na mengineyo na mengineyo, eh? Utu uzimani maradhi yake tofauti na utoto katika ya jicho, yani defect, makosa yanatokea katika jicho, na hasa kwa sababu ya nini? Ya lens iliyokuwa mbele hapa, kio chake cha miwani yake ndio yenye kuchukua light kupeleka katika ndani ya sehemu ya shabakia wanaita kwa Kiarabu, retina inakuwa haifiki pale pake. Tayib, hapa kwa hivyo maana tukielezea kielimu na siku hizi wanagundua kwamba hata jambo hili Qur'ani haijaacha. Ndio haijaacha Qur'ani, kuna kila kitu ndani. Subhanak, wallahu a'lam. Kwa hivyo yanqalib ilaika basaru khasian wa huwa hasir. Haya, na anaposema ikiwa ulimwengu huu umeumbika hali kama hii kwa miaka chungu zima iliyopita na mizunguko yake yote, akatizama kwamba jua lina mzunguko wake ule ule kama ule wa duara katika orbit yake, na kila planet inazunguka na solar system yetu yote na nyota zote, miendo na aina sawa sawa. Na hii dalili ya muumbaji anataka kuweka kitu nini? Kuonesha wa huwa alwahidul ahad, anataka kuonesha tauhid ingie katika nafsi yako, ujue kwamba maumbile haya Mwenyezi Mungu kayaumba ili tumjue kwamba huwa alwahidul ahad peke yake. Subhanak ya Rabb. Ikiwa mwezi, ikiwa jua, ikiwa nyota, ikiwa sayari, ikiwa chochote, hizi zote hizi kila moja ina madari yake, mizunguko yake katika orbit zake, na kwa hivyo utaona kwamba ulimwengu wote la hakuna shuquq, hakuna futur, hakuna sudu, hakuna tashawuhat, hakuna uyub. Haya maneno yote yanatumika bimaana nini? Ubovu wote, mharibiko wote, mpasuko wote, makosa yote, la hakuna. Utachoka mwenyewe. Kwa hivyo baada ya kutoka masala ya kuelezea kwamba mbingu saba ameumba, sasa anakuja anatuelezea katika aya ya 5, walaqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabiha waja'alnaha rujuman lishayatin wa'atadna lahum adhab as-sa'ir. Mambo matatu ametaja katika aya hii. Jambo la mwanzo, walaqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabih. Sawa. La pili akasema waja'alnaha rujuman lishayatin. La tatu waatadna lahum adhab as-sa'ir. La mwanzo, na kwa hakika, walaqad zayyana, tumeipamba, tumeitengeneza kwa vizuri yenye kuvutia, as-samaa dunya, mbingu ya dunia. Na maana dunia adunu, mbingu ya chini kabisa. Adunu, adunia cha chini, kitu cha chini ya dunia, na kitu kwa juu al-ulya. Dunia opposite yake al-ulya. Fataala Allahu ta'ala subhanahu huwa al-ali, yuko juu kabisa, eh? Adunu al-adna. Alif lam mim, ghulibat ar-rum fi adna al-ard. Rum wameshindwa katika vita katika ardhi iliyokuwa karibu kabisa, iliyokuwa chini kabisa, the lowest part katika ulimwengu mzima, ilikuwa hali iko chini kabisa na sea level ni sehemu ya Falastini ambayo ilipotokezea vita hivi. Na dunu iko karibu, kusogea karibu, na dunu kwamba iko chini. Na hizi maana mbili, sama dunia iko karibu na iko chini kwetu sisi ukilinganisha na mbingu sita nyinginezo, au sio? Kwa hivyo samaa dunia ni mbingu ya chini, na ndio kwa maana binadamu amefanywa apende, zuina linnasi hubu shahawat, matamanio ngapi?
Nisa walbanin walqanatir almuqantarat min aldhahabi walfidda walkhayl almusawwama walan'am walharth. Mambo sita yametajwa, kupenda wanawake, kupenda wake, kupenda watoto, kupenda mali, kupenda farasi, kupenda nini. Hayote dhalika matau, ni starehe hayati nini adunia, mahaya nini, maisha ya nini ya duniani, la maisha ya chini kabisa ya duniani, maisha ya chini, kwa sababu kwa Mwenyezi Mungu kuna husnul maab, kuna marejeo mazuri, kuna maisha mazuri. Bal tu'thiruna hayata dunya, mnafadhilisha maisha yaliyokuwa ya chini kabisa. Wal akhiratu khairun wa abqa, na maisha ya akhira ni mazuri zaidi na bora zaidi na yenye kubakia, yenye kudumu zaidi. Kwa hivyo dunia hapa manake nini? Mbingu ya chini na mbingu ya dunia yetu. Tuchukue maana ya desturi ya kwamba sama dunia na hii mbingu imepambwa na kitu gani? Tunachokiona kitu gani juu? Sio masabih, taa, au sio matochi? Misbah ni taa, ni object yoyote yenye kutoa mwangaza, self illuminating object. Hiyo ndio maana yake nini? Misbah, tochi, taa yote inatoa mwangaza kutokana na ndani yake wenyewe, na ndio kwa maana Mwenyezi Mungu ametofautisha baina jua na mwezi, aliposema nini? Tabaraka alladhi ja'ala fi samai burujan ja'ala fiha sirajan, akajalia ndani yake kuna jua, wa qamaran. Siraji yani self illuminating, yenye kutoa mwangaza wenyewe, siraji, taa, sio? Akajalia nini? Wa qamaran munira, inachukua nuru, inachukua mwangaza kutokana na jua, haitoi wenyewe kamar. Kamar haitoi mwangaza wake. Kwa hivyo hapa samaa dunia, mbingu hii ya dunia tumeipamba kwa nini? Bimasabiha. Wako waliosema katika mufasirini kawakib, sayari mbalimbali, lakini iliokuwa sahihi ni nyota. Na hizi nyota ni kama jua letu, isipokuwa kwamba hizi nyota ziko mbali sana, mbali mbali sana, nyingine sawa na jua letu, nyingine mara mbili, nyingine mara 100, mara zaidi. Kila nyota na ukubwa wake na hali yake kama ilivyoumbwa na Mwenyezi Mungu. Kwa umbali wake tunaona kama kidoto tu, lakini mwangaza wake unaong'ara mpaka ikawa ni zina, mapambo aliyotujalia sisi Mwenyezi Mungu ni neema. Yani wewe unaona hizi nyota ziko mbali, ile kwa umbali wake, lakini mwangaza wake jua si chochote si lolote. Jua liko hapo karibu, jirani tu hapo, kilomita 150 milioni karibu. Lakini hizi nyota huwezi kuhesabu kwa kilomita, unahesabu kwa light years, miaka ya mwendo wa spidi ya mwangaza ambayo kila sekunde inakwenda 300,000 kilomita. Kwa hiyo hizi light years, nyota unaziona ndogo, Mwenyezi Mungu kaziacha ziko mbali. Unaona ulimwengu mwingine huko, msojua kitu nyewe wadhaifu, binadamu wadogo kabisa. Nakwambieni mnaziona nyota hizi, kwa hiyo nyie tazameni yale yanokuhusu nyie tu, tumekupambieni, sio? Na mambo matatu yametajwa kuhusu nyota. Ama itakuwa nini? Zina, mapambo, Akajalia la pili, wajaalnaha rujuman lishayatin, Rujuman lishayatin, ziwe ni nini? Makombora ya kuwapiga nini mashetani wanapofika mahali istiraq sam', pale pa kwenda kutega sikio na kuiba habari za malaika wanapopokezana na kusema zamani wakipanda wakenda huko. Mwenyezi Mungu amejalia toka hishma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na hishma hii Qur'ani, toka kuanza aya mwanzo Iqra, hakuna kusogea tena kule, wanapigwa na wanako shihaban rasada, wataona nini mashihab manihi tu yanatoka tu, makombora ya moto tu, wanaona yanakuja. Na haya ndio rujuma lishayatin. Nyota zinapofika katika stage ya ihtidhar ya kutaka kutoka roho, yani mwisho wa umri wake, kabla haijaangamia, kabla haija nini, haijateketea, huja ikakusanyika mada yote ile ndani, na inapokusanyika pale ndo inapotaka kuripuka. Inapotaka kuripuka hii nini, hizi nyota yote pale ndo inapoanza mripuko mkubwa. Wanasema ile nini zinatoa kitu kinaitwa nini, kinaitwa neutrons za Wanasema nyota yote inapotaka kuripuka inakuwa ikishatumia fuel yake yote inataka kuripuka. Wanasema zile massive stars, stars zilizokuwa kubwa sana zile, baada ya kusha kutumia hydrogen fuel yake yote, halafu inakuwa imoto sana kutoa kufuse elements nyinginezo amba kama helium na carbon. Inapokuwa hakuna fuel tena, the star collapses, inaripuka. Inaporipuka ile layer nje ina explode, ikiripuka ndio watu hizo wanaita supernova, ambao ni mwangaza. Ndio hizi tunaziona nini, cheche zinatoka, alafu tunaona nyota hiyo inaanguka. Na hizi zote hizi nini ndio zenye kwenda kumpiga nini shetani, wajaalna rujuma lishayatin. Ni maelezo makubwa sana kwamba kila nyota ni kama sisi binadamu tuna umri wetu na nyota ina umri wake uliowekewa, mpaka inapokuwa wakati wa khalas, imshaji exhaust, imshachoka, inaripuka na kuondoka, kutoweka. Kullu shay'in halikun, kila kitu kinaangamia ila wajha. Sasa inapotokezea hii ndio inakuwa ja'alna rujuma lishayatin. Na kitu cha tatu, hii mbingu ni samaa dunia lizina, kama ni mapambo. La pili rujuma lishayatin. Na kitu cha tatu inakuwa nini? Wa binajmi wa alamat wa binajmi hum yahtadun, na kutokana na nyota wanapata njia ya kujua njia zao, yahtadun, wanapata mwongozo. Watu wasafiri zamani walikuwa wanasafiri katika jangwa, katika bahari, wanafuata nyota fulani ile, wanajua nyota ile itampeleka mpaka kule wanakotaka kwenda. Kwa hivyo binajmi hum yahtadun. Hizi ndizo sababu. Ama kutumika nyota katika mambo ya ushirikina, haya yote yako mbali na haki, yote yanamtia mtu katika mashaka na ushirikina. Nyota atazyin lisamai dunia, kwa ajili ya mapambo, na nyota hizi rujuman lishayatin, na hawa shayatin hawa waatadna lahum adhab as-sa'ir, na tumeandalia hawa mashetani adhabu yenye ya moto as-sa'ir, unaokokwa moto ukawa mkali sana, moto wakao kwa nguvu, wenye kuwaka kwa nguvu. Waatadna, wameandaliwa special. Waatadna lahum, ukiona neno aatadna ni maandalizi yanayochukua kwa mtu wa kibinadamu. Aatadna lahu kadha kadha, tumemwandalia, yani kachukua pain kubwa, tabu, muda nini, mpaka akatengeneza kwa ajili ya kitu fulani. Lakini Mwenyezi Mungu wake kun fayakun, tushaandalia, tushawekea moto wao kali unaowaka kwa nguvu, uko tayari. Hawa mashetani duniani wanapata rujuma lishayatin, wakirudi kwa Mola, waatadna lahum adhab as-sa'ir, tushaandalia, wache ifike siku ya siku tu. Inshallah bihadha naktafi, wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.